Young Africans Sports Club wameweza kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation Cup kwa mara ya pili mfululizo, msimu wa pili mfululizo, dakika 14 ndipo ambapo Young Africans waliweza kufunga kupitia Kennedy Musonda na mambo yakiweza kumalizika hivyo, na Young Africans kutawazwa rasmi mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Na mambo yako hivyo, of course Yanga hili ni kombe lao la pili kwa msimu huu. Nafahamu pia wameweza kuchukua kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC. Kwa hivyo hili ni kombe lingine na wapo moto kweli kweli Young Africans msimu huu, si mchezo, kwa sababu kwenye michuano ya Afrika tumeona kile ambacho wameweza kukifanya. Azam Sports Federation Cup ndo kama hivyo. Na Shaffih Dauda anauliza au wamekutana na timu dhaifu? Bado hawajasema, anauliza Shaffih Dauda. Unafahamu ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, wamekutana na timu dhaifu na nini. Bana Shaffih Dauda anauliza vipi hapa wamekutana na timu dhaifu na vitu kama hivyo. Maoni yako tafadhali tupe kile ambacho nakifikiria, nifahamu, acha nifahamu kile ambacho nakifikiria, maana kuhusiana na kiwango cha Young Africans waweke mkazo kwenye eneo gani, kwa sababu leo alikosekana mzee mkubwa Mayele Aziz Ki, lakini mambo yameenda sawa bin sawia.